Naam, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mkusanyiko na mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujuzwa matukio mbalimbali yatakayojili. Moja kati ya watu ambao kidogo waliingia kwenye sintofahamu na kupishana kauli kidogo na Harmonize alikuwa ni Juma Jux, kipindi ambacho sakata matamasha la Afro East Carnival likiandaliwa. Juma Jux ni moja kati ya watu ambao walipishana kidogo na Harmonize kuanzia kwenye uongozi na stuff kama hizo, kwamba kuwekwa kwenye tamasha ambalo yeye makubaliano hayakuwa vema, hayakukamilika vizuri kati yake yeye na upande wa pili ambao ni management. Mambo mengi yalizuka, ishu nyingi ziliongelewa, huku watu wengi wakidhani hii inaweza kawa ni beef ya muda mrefu. Sasa hii imekuja kukatwa kabisa bwana, mara baada ya wawili hawa kuonekana pamoja wakitaniana utani wa hali ya juu kabisa na wakicheka pamoja, na huu ndo ule umoja ambao Tanzania tunatakiwa kuwa nao, ndio umoja ambao wengi wanatamani kuuona. Sasa katika utani uliofanyika umekuwa ni utani wa mwilini tuseme, utani wenye ukweli ndani yake unaoumiza. Tunafahamu wengi kwamba Harmonize amekuwa akilia muda mrefu sana akililia penzi lake kwa Kajala, lakini tunakumbuka kwamba Jux ni moja kati ya watu ambao walilia kulilia penzi lake kwa Vanessa Mdee. So huku kuna V-Money, huku kuna Kajala Masanja. Jux anakuambiaje mwamba, mbona umekuwa unalia kupita kawaida, umemlilia sana Kajala. Huku mwingine pia naye akisema ulilia na kuandika wimbo kabisa kumlilia Vanessa Mdee ambaye tayari saizi ana maisha yake huko nchini Marekani. Na kitu kingine ni kwamba Juma Jux uliwakimbia kabisa waandishi wa habari mara baada ya kukuuliza kuhusiana na maisha ya Vanessa pamoja na Rotimi na mtoto wao Seven. Ulikimbia kabisa kamera, ukakimbia mic mzee baba. Ina maana wewe unakimbia hisia zako halisi. Umekuwa ni utani mkubwa, huku katikati referee akiwa ni Toto Badi, Marioo mwenyewe, ambaye na yeye mara baada ya kupokea zawadi ya maua kutoka kwa mpenzi wake ambaye amepatana na kadi yenye ujumbe wa kumpongeza kuondoka na tuzo katika usiku huo wa ugawaji wa tuzo nchini Tanzania, maana alipongezwa huku wengine wakihisi yuko na Mimi Mars ambaye ndiye mpenzi wake kwa sasa, japo wao haijawa confirmed, lakini alionekana katika familia ya Marioo wakisherehekea uwepo wa tuzo ambazo Marioo alizipata usiku huo, walisherehekea pamoja. So ile furaha alishare nayo na Mimi Mars alionekana akiwa sehemu ya familia ya Marioo. Lakini sambamba na hilo pia, usiku ambao tuzo zilichukuliwa zilionekana kitandani kwa Mimi Mars, kitu ambacho wengi walijiuliza, je, hawa watu wako pamoja au alizipeleka tu ili mtu apige nazo picha. Lakini kumbukwe tu kwamba kipindi ambacho Mimi Mars na yeye amepokea ile tuzo ya na tuzo ya uigizaji mwaka jana pale ambazo zilifanyika Mbeya, pia zilifika kwa Toto Badi Marioo. So ni wazi kwamba hawa watu wako pamoja and life linaendelea. Sasa utani wa yeye Marioo kwa Harmonize, alimtania kwa maandishi kabisa. Aliweka video ambayo akionyesha amepokea maua yaliyoambatana na kadi ya ujumbe mzito kabisa ambayo wengi tunaamini inatoka kwa mtu ampendaye, na akasema haya mambo ama hivi vitu ndivyo anavyovikosa mzee wa Bring Back My Family, akimaanisha utani kidogo, akifanya utani kwa kaka yake Harmonize, kwa ndugu yake, rafiki yake ambaye wamekuwa pamoja katika game hii ya muziki. So utani huu ni wengi wameuchukulia ni wa kawaida kwa wasanii na inatokea mara nyingi kabisa pindi wanapokuwa pamoja katika hizi tafrija mbalimbali, lakini pia wanataniana, ni jambo la kawaida wakiwa katika shughuli tofauti tofauti za kimaendeleo, wakiwa katika shughuli tofauti tofauti za kisanaa na mambo mengine kama hayo. So ni jambo la kawaida kwa utani kama huu. Sasa kikubwa zaidi kilichokuja kuleta furaha kwa walio wengi ni utani wa Juma Jux na Harmonize, ambao wengi walifikiria kwamba unaweza kuwa na beef ya kudumu.
Hakuna beef, na hiki ndicho ambacho katika kiwanda cha Bongo Flava wengi tunakihitaji. Utofauti wa wasanii ndani ya game moja inakuwa haileti maana, kwa sababu wenzetu wanatuacha mbali zaidi, kwa sababu wanakuwa na umoja, wanashikana na kwenda mbali zaidi. Kwa mfano usiku wa jana tuzo za Grammy zilikuwa zikitolewa nchini Marekani na Wizkid amekosa tuzo. Alipata Angelique Kidjo ambaye ni mwanamama mkongwe kabisa katika tasnia ya muziki nchini barani Afrika, lakini pia na duniani kwa ujumla. Sasa mara baada ya Wizkid kukosa tuzo hiyo, Wanigeria wamekuja pamoja. Kuna songwriter mmoja mkubwa kabisa ambaye amesema, Wizkid, wewe kukosa hii tuzo haimaanishi kwamba wewe ni mtu ambaye hustahili. Hapana, sometimes kuna baadhi ya vitu watu wanavikosa kwa sababu wanastahili maisha bora zaidi ya hivyo vitu ambavyo wanavikosa. Lakini akasema nadhani hii ni muda kwa Grammy kuja na kipengele cha Afrobeats, kwa sababu muziki wetu wa Kiafrika unaenda mbali zaidi na unaishika dunia kwa sasa. Lakini pia alizungumza wazi kwamba muziki wa Wizkid si chochote zaidi ya kufurahisha na kugusa maisha ya watu na kufanya maisha ya watu yawe bora zaidi ya ilivyokuwa awali, yawe bora zaidi ya ilivyokuwa zamani. Kwa hiyo kukosa tuzo haimaanishi kwamba kutakuja kuondoa ubora wa Wizkid ama thamani ya Wizkid katika maisha yake. Hiyo ni ujumbe ambao ni msanii mwenzie, lakini pia na wasanii wengine wengi wa Nigeria wameungana pamoja wakishutumu, huku wakiamini kabisa kwamba wamehujumiwa na Grammy, jambo ambalo linawapa nguvu ya wao kushirikiana kwenda pamoja. Tuliona watu kuna matatizo ya Wizkid pamoja na Burna Boy, lakini watu naona wanapandishana jukwaa moja, japo kumekuwa na mvutano wa maneno ya nani analipwa zaidi, nani ana pesa ndefu zaidi, lakini haimaanishi wao kwa wao nje ama kimataifa wanavutana. So hiki kinachoendelea sasa hizi katika Jux na Harmonize ni jambo ambalo tunatamani kuja kuona hizi meza za pamoja zikiendelea zaidi na zaidi kwa wasanii hata wengine. Tumuone meza moja kama ambavyo tutawaona labda Wizkid na Burna Boy, tuone meza moja Harmonize na Alikiba, meza moja na Rayvanny, meza moja na Diamond Platnumz, meza moja na kundi lingine lolote lile wa Tanzania tukishikana pamoja. Tumeona Harmonize amemwish, ametoa congratulation kwa Alikiba kwa album bora kabisa, na baadhi ya wasanii Sholo Mwamba, Mario, Young Lunya na baadhi ya watu walioshinda tuzo. Lakini wengi kama alivyosema, kama alivyozungumza wakati anapokea tuzo, basi tungetarajia tuone basi akimpost hata Diamond Platnumz katika tuzo hiyo hiyo ambayo aliipata usiku ule. So hiki ndicho ambacho kinaendelea. Utani wa wasanii ni jambo jema, lakini pia tuungane kwa pamoja kwa kumaanisha na si kuonyesha katika mitandao ili tuende mbali zaidi. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji, cha comment yako, lakini pia twende sambamba kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kubonyeza alama kengele itakayokujia. Hatua TV with you everywhere.